Fiwe basi tumetoka kuhaswa hivi. Kuhaswa ni kubarikiwa. Kiswahili kuhaswa ni kubarikiwa. Tumetoka Mapokezi yamekuwa mazuri, tumshukuru Mungu ametangulia.
Hello. Jamwambe mzee kwanza sana.
Boma Limetukubali, familia wametupokea, Wazazi wakabariki.
Akalea kuku waza kresi kanisa. Kuna maswali manji nikubira mkono kunirika madhabahuni tu ni.
Na bwana harusi ndio huyo. Tuna communicate na watu ambao wanatakiwa wafike kesho.
Nakala kitore saa 10 10 kira kuria Afgara ndau ya nyumbani au ya nyumbani.
Kesho ndio siku yenyewe.
Lakini amwambireni avale zirio za mwisho wa sanduku ziri yaho.
Leo tumetoka kubarikiwa. Mitaa ya Ribe hii. Tuko area za Ribe huku. Ribe.
Ya.
Kwa hivyo kesho usikose kufika.
Namba mavazi.
Kesho usikose kufika. Siku ni kesho.
Avale ziro za mwisho wa sanduku ziri amba kaza kuzivala.
Unafika kesho mapema sana kanisani True Deliverance Ministry. Unafika mapema sana.
Aya, sawa ni sawa sawa.
Sasa hii tumetoka kubarikiwa hapo.
Alafu kitu nyingine, kwa sababu ndamba haya familia karibu na zawadi yoyosi.
Mapokezi yamekuwa mazuri, familia wametupokea, tumeona kwamba baraka zimeshuka zote.
Mnadimata kuingiza kare ni bahasha ni kitu chochote tu bahasha ni mnareha.
Kwa hivyo hakuna maneno, maneno ni kesho.
Aya, sasa.
Tunampiga pingu ya maisha, tunampa cheti, tunampa mke bwana harusi kesho. Waambie kitu kuhusu kesho, wafanyeje? Wanatakiwa waje ama wasije?
Kesho kujeni, maanake kesho ndo siku yangu ya kupata mwenza.
yenyewe Wanauliza hiyo kesho ni tunakuja kushuhudia ama kesho kuna mlo? Waambie kila kitu.
Mnakuja shuhudia tena, kuna mlo kabisa kwa hapa.
Kwa hivyo kwa wingi.